Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Afrika ya Kati, ambaye amekwenda kurithi nafasi ya Meddie Kagere Terminator, ambaye uongozi wa Simba umeweza kumpa mkono wa kwaheri. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji mpya mshambuliaji ambaye ni wa kukata na shoka anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Ikumbuke Cesar Manzoki ni mshambuliaji ambaye anatokea katika nchi ya Afrika ya Kati na alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Vipa United ya nchini Uganda, lakini Simba waliweza kukamilisha usajili wake mapema tu, lakini klabu hiyo ilikuwa haimtaki kumruhusu mchezaji huyu kuondoka kwa kile kinachodaiwa kwamba Cesar Manzoki alikuwa na mkataba bado na klabu ya soka ya Vipa ambapo mkataba wake unamalizika mwezi wa 10, lakini Manzoki aliweza kurudi kuongea na uongozi wake kuomba umruhusu aondoke kwa sababu amefanyia mambo makubwa kuisaidia Vipa kutoa ubingwa na kubeba baadhi ya vikombe katika ligi kuu ya nchini Uganda. Na mara baada ya kurudi kwa upande mwingine uongozi wake ukawa unataka kuikamua klabu ya soka ya Simba kiasi cha shilingi milioni 450 kwa muda wa miezi miwili tu iliyobakia, lakini uongozi wa Simba ukaweza kumwachia swala hilo Manzoki amalize mwenyewe, na hatimaye uongozi wa klabu ya soka ya Vipa United ukaweza kumwachia mchezaji Cesar Manzoki, na tayari mchezaji huyo akaweza kusafiri kutoka katika nchi ya Uganda na kuelekea katika nchi ya Misri kwa ajili ya kwenda kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika kambi iliyopo katika mji wa Ismailia, na hatimaye mchezaji huyo akatua, na mara baada ya kutua siku ya leo ameweza kufanya interview kidogo kuwashukuru wale wote ambao waliweza kumsapoti tokea anatoka katika klabu ya Vipa na kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hakika kwa upande mwingine Cesar Manzoki ameweza kusema maneno anasema hivi: nimekuja Simba ni miongoni mwa klabu kubwa, natumaini nitakwenda kufanya mambo makubwa nikiwa na klabu ya soka ya Simba, na nitakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kwa kushirikiana na wachezaji wenzangu wengine. Hakika tutakwenda kuifanya Simba kuwa ya moto na tishio zaidi barani Afrika. Kufunga kwangu mimi kutatokana na sapoti kutoka kwa wachezaji wenzangu, na mwenyewe pia nitaonyesha ushirikiano, sitoangalia maslahi binafsi bali ni mafanikio ya timu. Naamini Simba itakwenda kufanya vizuri zaidi katika kuhakikisha kwamba tunarejesha furaha ya mashabiki ambayo imepotea msimu uliomalizika kwa Simba kuto kufanya vizuri. Hakika mashabiki wana vingi vya kutudai kama sisi wachezaji. Kwa hiyo ni muda wa sisi kwenda kuonyesha kile ambacho kina thamani kwao, kwa sababu ukiangalia mchezaji ni mtu ambaye anacheza na anapokea mapenzi ama anapokea sapoti kutoka kwa mashabiki, na kama tukiwaangusha mashabiki basi tutakosa sapoti. Kwa hiyo ni muda wetu wa kuamka na kwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kucheza Simba na kucheza michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, hayo ni maneno mazito kutoka kwa Cesar Manzoki siku ya leo mara baada ya kutua katika kambi ya Simba Sports Club. Ikumbuke Cesar Manzoki ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda msimu wa mwaka 2021 2022. Cesar Manzoki ikumbukwe ndiye mchezaji aliyetoa asisti nyingi, akaibuka asisti bora katika ligi kuu ya nchini Uganda msimu uliomalizika. Pia ameweza kubeba tuzo ya mchezaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda, ameweza kuingia katika kikosi bora na tuzo ya mshambuliaji bora katika ligi kuu ya nchini Uganda. Kwa hiyo alibeba tuzo 5 katika usiku ule ugawaji tuzo nchini Uganda. Na ikumbuke pia Cesar Manzoki amewahi kupita katika klabu ya AS Vita ya nchini Kongo, lakini hakudumu sana, akaamua kujiunga na Vipa na ndio maana ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. E bwana, nenda eneo la comment ka comment, na kama bado hujalike video hii like, kisha tuambie kwa upande wako kuondoka kwa Kagere na kuja kwa Cesar Manzoki, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.